Ingizo sahihi kwa wakati huu wa dirisha dogo kwenda klabu ya Simba?
Mimi naweza nikasema kwamba ni chaguo sahihi kwa sababu viongozi ma scouting wa Simba wamemuona ana mpira design gani ambao unaenda kuendana na falsafa ya Simba. Lakini Simba ni wauaji wa vipaji. Sasa hivi unaweza ukajua sasa hivi, yani kwenye akili yako sasa hivi nikikuuliza blaza hapo kwamba Duchu yupo Simba, unaweza ukajua hivyo. Kijana ametoka Mtibwa alikuwa anawaka, kaenda Geita alikuwa anawaka kweli kweli. Sasa hivi kaja pale Duchu maskini ya Mungu, hata kupiga na dadana sasa hivi shida. Kwa hiyo wawachukue wachezaji waje wawape nafasi. Usimchukue mchezaji ukaja ukamweka kama pambo. Angalia Baka. Sijui unaelewa brother. Muangalie Baka. Baka tu amechukuliwa na Yanga Mapinduzi msimu ulioisha. Kaja sasa hivi ndo tegemeo, tunamtegemea mpaka timu ya taifa. Ni kwa sababu kapewa nafasi na ile nafasi ameitumia. Duchu yupo nje. Kuna watoto wadogo pale Simba. Nani huyo alotoka Azam ule namba 9, namba 10? Anaitwa nani? Chilunda. Yupo, anawaka mazoezini vizuri lakini nafasi hapewi. Tufanye rotation basi siku. Hata mechi ya jana ilikuwa tunatakiwa tufanye hivyo. Tufanye rotation, tusiweke tukatoa macho mengi. Angalia timu ya Yanga. Wamefanya rotation kubwa kweli kweli. Mbavu ya kushoto, mbavu ya kulia, midi ya chini, watu wamecheza. Wewe unaweza kuamini mechi kama leo Ngusha anaweza kaanza akaja akamalizia? Lakini Yanga imecheza vizuri na kuwafumba midomo ambao mashabiki wa Yanga ambao hawajui mpira, kwa sababu kocha ana plani, ile ni taaluma yake, ana plani ya game, approach ya game kwamba leo nacheza na Medeama, nitamtumia mtu fulani ambaye najua ana mbinu fulani. Uwezi mechi kama ya leo mechi kama ya leo hii rotation hii ukaja kuitumia kwenye mechi na Medeama ni kitu ambacho hakiwezekani. Kila game ina approach yake. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga watulie. Mimi naamini timu yao iko vizuri, tofauti na timu yetu sisi inajitafuta. Mashabiki wa Simba wanapiga kelele tu kwamba timu imekaa vizuri, bado timu haikukaa vizuri, inajitafuta kwa yale ambayo yalikuwa yanafanyika nyuma. Uongozi ina maana wamepata message kwa wachezaji kwamba kweli kuna kitu walikuwa wanawakosea. Sasa hivi wachezaji wanawaka, kuna kitu gani ambacho Benchika amekifanya kwa wachezaji? Ni message ambayo inatuonyesha kwamba kuna vitu walikuwa na vidai nje ya pazia. Sasa vimerekebishika na wachezaji wanajituma. Utamu wa kazi pesa brother.